Mungu huleta utoshelevu kwa mtu anayetoa. Tunamwona mwanamke wa Sarepta mjane anatoa unga ambao ulikuwa umeisha, umebakia kidogo sana. Nataka nikuambie, wakati mwingine Mungu amesema toa hicho ulicho nacho, ukajizuilia, umezuia baraka yako. Huyu mama Eliya anamwambia, nifanyie kwanza mimi mkate. Wafalme wa Kwanza 17:8 mpaka 14. Watu wa media tuleteni hilo andiko. Mungu analeta utoshelevu. Nini kimepungua kwako? Nini kimekusumbua? Mungu ni Mungu wa utoshelevu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukaye huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe, hata kufa mtu. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama nilivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha jifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapungua, wala ile chupa ya maji haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Njaa, Israeli wamemwacha Mungu. Eliya anamwambia Ahabu, kwa sababu mmemwacha Mungu hakutakuwa na mvua miaka 3 kwa neno langu. Na Mungu ni wa ajabu sana, anatumia vitu vinyonge. Maandiko yanasema Mungu huviinua vinyonge ili aviaibishe vyenye nguvu. Eliya anaanza kulishwa na kunguru, ndege ambaye ni mroho, akawa anapeleka mkate kila siku. Kunguru akamaliza kazi yake. Mungu anamwambia nenda tena kwa mwanamke mjane, usijihurumie mama yangu, jitie moyo pamoja na ujane wako, una Yesu. Wewe sio kama mjane wa kawaida, maana Yesu amesema yeye ni mume wa wajane, na kama ni mume wa wajane maana yake atawatosheleza, hatawaacha. Anamwambia Eliya, nenda kwa mjane sasa. Na Eliya anapoingia kwenye lango la mji, anamwona mama anaokota kuni, anamwambia nifanyie. Na yule mama anamwambia mtumishi, maana yake alimjua Eliya. Nataka nikwambie, ninayezungumza mchana wa leo ndio Eliya wa kwako. Lile utakalolishika litakuvusha. Haleluya! Anamwambia yule mama, niandalie kwanza mimi, halafu ufanye wewe. Nini kinatufundisha? Tutii neno la Mungu. Isaya anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Yule mama anatii. Kwa Mungu tunafanya kama vichaa, haijalishi elimu yako. Ndio maana katika kitabu cha Isaya ule mlango wa 35 anasema patakuwa na njia, nayo njia itaitwa njia ya utakatifu. Wasafirio wajapokuwa wajinga hawatapotea. Orikarabosaka. Yesu mzuri ametuita na wa darasa la pili, ametuita na wa form 4, ametuita na wa digrii. Maadamu tumemfuata hapotei mtu, hapotei mtu, hapotei mtu. Yesu anajidhihirisha katika kitabu cha Injili ule mlango wa 14, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Isaya anaongea habari ya njia miaka mingi kabla Yesu hajazaliwa, kwamba patakuwa na njia, nayo njia itaitwa njia ya utakatifu. Wasafirio wajapokuwa wajinga hawatapotea. Na hicho ndicho kilichowasaidia wazazi wetu walipoambiwa kwamba huyu Mungu Ukimtolea atakubariki. Ndio maana walitupa mahindi tuende nayo kanisani, walituambia tubebe kuku tupeleke kanisani, walituambia tubebe mayai tupeleke kanisani. Mchungaji mmoja aliniambia alikuwa kwenye umisheni kwa Wamasai, walileta kuni kama sadaka, maana ndivyo walivyokuwa navyo. Kama wewe utauza, sisi hatujui, lakini tunachokijua tulicho nacho ni kuni, na sisi tunaleta kwenye nyumba ya Mungu. Mchana wa leo Mungu anasema na wewe kwamba fanya kwanza kwa ajili ya nyumba ya Mungu, halafu Mungu atashughulika na mambo yako. Jambo la tano, Mungu hufufua yaliyokufa kwa sababu ya utoaji. Tuliona wakati ule wa habari ya yule mama Mshunami, yule mama aliyemtunza Elisha, mtoto wake alipokufa, anamfuata Elisha, anamwambia baba, na alikwambia usinidanganye, mwanangu amekufa, inakuwaje? Elisha akaomba uhai wa yule mtoto ukamrudia. Nini kimekufa kwenye maisha yako? Nini kiko ICU kwenye maisha yako? Baada ya maneno haya tutakwenda kuomba. Praise team, panda pale juu, twende tukamwabudu Mungu, tumuombe Mungu ambaye anafanya yaliyokufa yakawa hai tena. Mchana wa leo yuko hapa, yuko hapa, hajabadilika.